Umeutazamaje mchezo kwa dakika zote?
Mchezo ulikuwa mgumu lakini da. Yaani hata sijui nisemaje, lakini wewe unataka niseme nini?
Nasema tu vizuri.
Wewe ungesema nini sasa kwa mfano? Yaani wewe.
Ningekuwa mimi.
Ungesemaje? Yaani wewe vaa usika wangu sasa. Wewe ungesemaje?
Hali ya mchezo.
Wewe ndakupiga wewe.
Sawa, tuendelee K. Ulikuwa unasema haujui nini cha kusema.
Yaani hata mtu ataongea nini? Tumedraw. Lakini da. Yule refa atakuwa ni Mzalamu yule. Yule mna uhakika yule ni Mkairo kweli yule?
Yule Morocco sio Mkairo.
Morocco wapi yule mtu kama Mzalamu bana?
Kwa nini?
Yaani refa ameacha kabisa, yani penalti yetu ya wazi kabisa, yani rafiki yangu ametunyima penalti ya wazi, mbili clear penalty. Sasa yani unasemaje huyo ni mtu wa Morocco? Huyo labda Morocco ya Kinondoni hapo. Hamna Morocco pale.
Hamna Morocco yenyewe.
Yule ni Ya Kinondoni. Hata nanio, hata Mwanarumango kuna Waarabu kama wale bwana. Kazingua bwana.
Refa.
Kwani uongo? Wewe hujaona? Wewe hujaona? Wewe hujaona?
Nilikuwa naangalia mpira.
Muone na pua yake. Uliza swali.
K. Sawa, kwa ujumla haya matokeo ni kama yamekudisappoint.
Waandishi mnaongezeka, watu wa Yanga muwaoni hao.
Watu wanakupenda K.
Wananipenda kitu gani? Wananipenda kwenye matatizo? Kwenye shida ndo wananipenda.
Kwenye shida kivipi sasa?
Shida hii shida hii hapa.
Mbili mbili mbili.
Umeona alivyombea.
Mbili mbili K ni shida.
Yani shida sio mbili mbili. Shida ni kwamba sisi hapa leo tulistahili ushindi. Sio, umenielewa? Lakini fresh haina noma.
Shida ilikuwa wapi?
Eh?
Shida ilikuwa wapi?
Shida refari yule Mwarabu wa Mwanarumango tumedanganywa eti anatokea Morocco.
Mlidanganywa kumbe.
Kwa nini atunyime penalti zetu mbili? Kwa nini?
Haikuwa penalti jamani.
Haikuwa vipi? Wewe unajua wewe mpira umeujulia wapi? Diarra kamshika kabisa mchezaji wetu kwenye boksi, alitaka kumtoa mguu kwa zumini lake, kwa alitaka kumtoa mguu, refa kapeta, kasema hivi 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 nini sasa? Sasa yule ana tofauti gani na Alagija? Si wale wale tu.
Sare hii ya leo inamaanisha nini kwenu kuelekea mbio za ubingwa msimu huu, na ili ukiliangalia ni duru la
Tuendelee kupambana, tuendelee kupambana, mechi bado zipo. Wachezaji wetu wasife moyo, tunawapa moyo, wamepambana sana leo, lakini da, yani najisikia vibaya kwa sababu pointi tatu zilikuwa hizi hapa, naziona kabisa ziko hapa, ni kuchukua na kwenda nazo nyumbani. Haya, punde si punde ndio yakatokea ya kutokea, basi goli mbili zikarudishwa, refa akatunyima penati na pua yake ndefu kama mshumaa, akajifanya yeye ana akili huyo, akaondoka zake. Lakini fresh haina noma.
Wanayanga wanasema kwamba mumshukuru kocha Pedro kwa kumwanzisha Israel Mwenda na kumwacha Yokwasi.
Sasa na wao wana timu.
Kwani hawana?
Sisi tumetoka kuwashenyeta Zanzibar juzi hapo.
Kwa penalty lakini.
Lakini ni goli. Umenielewa? Ni nini? Tumewashenyeta Zanzibar, wasijisaulishe. Kwa hiyo hivyo kilichotokea leo kiukweli yani sijapenda.
Okay, umemwona yule? Anakushangaa.
Mhoji anataka kuhojiwa.
Anakuhojiwa.
Mpe mtu ya time kaka. Msitung'ang'anie sisi kila siku tunataka tuzalishe mashabiki wengi.
K, lengo langu ni kwa ajili ya mashabiki na hasa mashabiki wako, lakini pia watu wa mpira. Nataka Wapi?
Mbona kuna joto hivi?
Leo nasikia joto Mbweni.
Ni mimi. Kuna bahari kumbe. Ehe.
K, nataka tuzungumzie viwango vya wachezaji na timu yako kwa ujumla ambavyo umeitazama.
Wachezaji wamepambana sana bro. Yes, wamepambana. Tumepoteza pia nafasi nyingi. Hata Utopolo pia amepoteza nafasi nyingi. Kuna moja ilipigwa hivi. Nikasema Mungu wangu we. Hii ni jambo gani tena? Lakini all in all wachezaji wote hata hivyo timu zote mbili zimechoka sana sana. Kwa hiyo fresh haina noma, mapambano yaendelee. Hili limeisha kwenye dabi zote mbili, safari hii tumetoka draw. Sisi tumewafunga mara moja kwenye kombe la Muungano, basi tupambane na mechi ambazo zinakuja.
Kule Zanzibar baada ya ile mechi watu walikuwa, mashabiki wengi wa Yanga, na wazungumzia wana Yanga ndio walikuwa wanazungumzia, wanashangazwa Chama huyu wa kucheza dakika 120.
Na leo amefanya balaa zito sana. Yaani Mwamba Lusaka ndo man of the match leo. Amefanya balaa zito, ameassist na amefunga goli bora la msimu. Goli bora la msimu 2025 2026, goli bora la msimu Clatous Chota Chama.
Anacheza kama kijana.
Of course Chama ni Simba na Simba ni Chama. Chama anapokuwa Simba anakuwa very comfortable. Yeah.
Sawa. Namalizia. Tukija kwenye ubora sasa wa kocha wako, namzungumzia kocha Steve Barker, tunaona ni kama amekuwa tofauti na makocha wengine ambao walizoeleka.
Of course ni kocha mzuri sana. Sisi tunawatia moyo wachezaji wetu na kocha, tusikate tamaa.
Yes, bado safari inaendelea. Haiishi mpaka iishi. Yes.
Kwenye lile gap la pointi 5 ni kama kwenye mbio za ubingwa kuna namna unaona.
Yaani dada watu amekaa hapa amejiongelesha, kaka una roho mbaya, umeshindwa hata kumfanyia interview hata swali moja.
K, tunaongea na mtu mmoja mmoja.
Ungemuunganisha tu.
Tunaongea na mtu mmoja mmoja.
Yako ni mbaya. Kila Hizi mic usifikirie sio kila watu wanavyotuona tunaojua, usifikirie watu wengine hawapendi kaka.
Tunaongea na mtu mmoja mmoja.
Lakini wanapenda, ila ndio hivyo tu. Kudra izidi karama.
Nazungumzia ubingwa. Market ndio ligi inakwenda.
Nafuta majasho, msiende kuandika KAY Mziwanda amwaga machozi. Nafuta majasho.
Maana ligi ndio inakwenda mwishoni, tunazungumza.
Mwishoni vipi na wewe? Bado mizunguko mingapi?
Bado mechi.
La pili ile.
Sasa inaenda mwishoni vipi?
Bado mechi 10.
Sasa mechi 10 ni ndogo. Unasemaje inaenda mwishoni? Mwishoni umebakisha pointi moja, mechi 2 3 ndio mwishoni. Malizeni interview, nimechoka kwanza. Nataka nizimie.
No. Sawa, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wewe hukuyategemea haya matokeo.
Kaka, hilo swali ushaniuliza na nishajibu. Wewe unatafuta kupigwa na mimi?
Je, unaamini zile mbili za dakika 10 ambazo mlizipata fasta fasta wangepata watani zenu yasingerudi kiasi hiki?
Naamini nini? Kwa nini asirudi? Kwani mara ya kwanza walishia kutufunga 3-0 na zikarudi. Sembuse hizi.
Kwa kikosi hichi cha sasa hivi.
Chochote tu kile. Huu ni mpira na unadunda. Nimemaliza, malizeni.
K bwana, shukrani bwana.
Pacome ni mzee kama wazee wengine. Wewe unataka niseme nini? Wewe ungesema nini sasa kwa mfano? Yaani wewe.
Ningekuwa mimi.
Ungesemaje? Yaani wewe vaa usika wangu sasa. Wewe ungesemaje?
Hali ya mchezo.
Wewe ndakupiga wewe.
Sawa, tuendelee K. Ulikuwa unasema haujui nini cha kusema.
Yaani hata mtu ataongea nini? Tumedraw. Lakini da. Yule refa atakuwa ni Mzalamu yule. Yule mna uhakika yule ni Mkairo kweli yule?
Yule Morocco sio Mkairo.
Morocco wapi yule mtu kama Mzalamu bana?
Kwa nini?
Yaani refa ameacha kabisa yani penalty yetu ya wazi kabisa yani rafiki yangu ametunyima penalty ya wazi mbili, clear penalty. Sasa yani unasemaje huyo ni mtu wa Morocco? Huyo hamna Morocco ya Kinondoni hapo. Hamna Morocco pale.
Hamna Morocco yenyewe.
Ya Kinondoni. Hata nanio, hata Mwanarumango kuna Waarabu kama wale bwana. Kazingua bwana.
Refa.
Kwani uongo? Wewe hujaona? Wewe hujaona? Wewe hujaona?
Nilikuwa naangalia mpira.
Muone na pua yake. Uliza swali.
K. Sawa, kwa ujumla haya matokeo ni kama yamekudisappoint.
Waandishi mnaongezeka, watu wa Yanga muwaoni hao.
Watu wanakupenda K.
Wananipenda kitu gani? Wananipenda kwenye matatizo? Kwenye shida ndo wananipenda.
Kwenye shida kivipi sasa?
Shida hii shida hii hapa.
Mbili mbili mbili.
Umeona alivyombea.
Mbili mbili K ni shida.
Yani shida sio mbili mbili. Shida ni kwamba sisi hapa leo tulistahili ushindi. Si umenielewa? Lakini fresh haina noma.
Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa wapi?
Shida refari yule Mwarabu wa Mwanarumango tumedanganywa eti anatokea Morocco.
Mlidanganywa kumbe.
Kwa nini atunyime penalti zetu mbili? Kwa nini?
Haikuwa penalti
Haikuwa vipi? Wewe unajua wewe mpira umeusujulia wapi? Diarra kamshika kabisa mchezaji wetu kwenye boksi, alitaka kumtoa mguu kwa zumini lake, kwa alitaka kumtoa mguu, refa kapeta, kasema hivi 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 nini sasa? Sasa yule ana tofauti gani na Alagichi? Si wale wale tu.
Ndio, sare hii ya leo inamaanisha nini kwenu kuelekea mbio za ubingwa msimu huu, na ili ukiliangalia ni duru?
Tuendelee kupambana, tuendelee kupambana, mechi bado zipo. Wachezaji wetu wasife moyo, tunawapa moyo, wamepambana sana leo, lakini da yani najisikia vibaya kwa sababu pointi tatu zilikuwa hizi hapa, naziona kabisa ziko hapa, ni kuchukua na kwenda nazo nyumbani. Haya, punde si punde ndio yakatokea ya kutokea, basi goli mbili zikarudishwa, refa akatunyima penati na pua yake ndefu kama mshumaa, akajifanya yeye ana akili huyo, akaondoka zake. Lakini fresh haina noma.
Wanayanga anasema kwamba mumshukuru kocha Pedro kwa kumwanzisha Israel Mwenda na kumwacha Yokwasi.
Sasa na wao wana timu.
Kwani hawana?
Sisi tumetoka kuwashenyeta Zanzibar juzi hapo.
Kwa penalty
Lakini ni goli. Umenielewa? Ni nini? Tumewashenyeta Zanzibar, wasijisaulishe. Kwa hiyo hivyo kilichotokea leo kiukweli yani sijapenda.
K, umemwona yule? Anakushangaa.
Muoji anataka kuhojiwa.
Anakuhojiwa.
Mpe mtu ya time kaka. Msitung'ang'anie sisi kila siku tunataka tuzalishe mashabiki wengi.
K, lengo langu ni kwa ajili ya mashabiki na hasa mashabiki wako, lakini pia watu wa mpira. Nataka Wapi?
Mbona kuna joto hivi?
Leo nasikia joto Mbweni.
Ni mimi. Kuna bahari kumbe. Ehe.
K, nataka tuzungumzie viwango vya wachezaji na timu yako kwa ujumla ambavyo umeitazama.
Wachezaji wamepambana sana bro. Yes, wamepambana. Tumepoteza pia nafasi nyingi.
Hata Utopolo pia amepoteza nafasi nyingi. Kuna moja ilipigwa hivi nikasema Mungu wangu we, hii ni jambo gani tena? Lakini all in all wachezaji wote, hata hivyo timu zote mbili zimechoka sana sana. Kwa hiyo fresh haina noma, mapambano yaendelee. Hili limeisha kwenye dabi zote mbili, safari hii tumetoka draw. Sisi tumewafunga mara moja kwenye kombe la Muungano, basi tupambane na mechi ambazo zinakuja.
Kule Zanzibar baada ya ile mechi watu walikuwa, mashabiki wengi wa Yanga, na wazungumzia wana Yanga ndio walikuwa wanazungumzia, wanashangazwa Chama huyu wa kucheza dakika 120
Na leo amefanya balaa zito sana. Yaani Mwamba Lusaka ndo man of the match leo. Amefanya balaa zito, ameassist na amefunga goli bora la msimu. Goli bora la msimu 2025 2026, goli bora la msimu Clatous Chota Chama.
Anacheza kama kijana.
Of course Chama ni Simba na Simba ni Chama. Chama anapokuwa Simba anakuwa very comfortable. Yeah.
Sawa. Namalizia. Tukija kwenye ubora sasa wa kocha wako, namzungumzia kocha Steve Barker, tunaona ni kama amekuwa tofauti na makocha wengine ambao walizoeleka.
Of course ni kocha mzuri sana. Sisi tunawatia moyo wachezaji wetu na kocha, tusikate tamaa. Yes, bado safari inaendelea. Haiishi mpaka iishi. Yes.
Kwenye lile gap la pointi 5 ni kama kwenye mbio za ubingwa kuna namna unaona.
Yaani dada watu amekaa hapa amejiongelesha, kaka una roho mbaya, umeshindwa hata kumfanyia interview hata swali moja.
Okay, tunaongea na mtu mmoja mmoja.
Ungemuunganisha tu.
Tunaongea na mtu mmoja mmoja.
Yako ni mbaya. Kila Hizi mic usifikirie sio kila watu wanavyotuona tunaojua, usifikirie watu wengine hawapendi kaka.
Tunaongea na mtu mmoja mmoja.
Lakini wanapenda, ila ndio hivyo tu. Kudra izidi karama.
Nazungumzia ubingwa. Market ndio ligi
Nafuta majasho, msiende kuandika KAY Mziwanda amwaga machozi. Nafuta majasho.
Maana ligi ndio inakwenda mwishoni, tunazungumza.
Mwishoni vipi na wewe? Bado mizunguko mingapi?
Bado mechi.
Sasa inaenda mwishoni vipi?
Bado mechi 10.
Sasa mechi 10 ni ndogo. Unasemaje inaenda mwishoni? Mwishoni umebakisha pointi moja, mechi mbili tatu ndio mwishoni. Malizeni interview, nimechoka kwanza. Nataka nizimie.
Ndio. Sawa, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wewe hukuyategemea haya matokeo.
Kaka, hilo swali ushaniuliza na nishajibu. Wewe unatafuta kupigwa na mimi?
Je, unaamini zile mbili za dakika 10 ambazo mlizipata fasta fasta wangepata watani zenu yasingerudi kiasi hiki?
Naamini nini? Kwa nini asirudi? Kwani mara ya kwanza walishia kutufunga 3-0 na zikarudi. Sembuse hizi.
Kwa kikosi hichi cha sasa hivi.
Chochote tu kile. Huu ni mpira na unadunda. Nimemaliza, malizeni.
K bwana, shukrani bwana.
Pacome ni mzee kama wazee wengine.